Mwanafunzi wa darasa la 4 shule ya msingi Maweni jijini Arusha, Rashidi Ismail mwenye umri wa miaka 11 amefariki dunia baada ya kung'atwa mkono wake na nyoka aina ya Cobra alipokuwa amelala kwenye kitanda kimoja na watoto wenzake watatu pamoja na wazazi wake wawili. Inaelezwa kuwa usiku wa saa 6 Rashidi alishtuka usingizini na alisikika akisema ameng'atwa na kitu asichokijua, akionyesha mkono wake sehemu alipong'atwa, na baada ya muda ulimi wake ulianza kuwa mzito na kuanza kubadilika rangi na kuwa mweusi huku akiomba maji, na alipopatiwa maji alianza kutapika huku akiendelea kupoteza nguvu za mwili wake. Familia ikiwa katika mshangao usiku huo ililazimika kupiga kelele za kuomba msaada, na watu walijitokeza na kuamua kumpeleka Rashidi katika hospitali ya Murieti jijini humo kwa ajili ya kuchunguzwa, na walipofika hospitalini hapo Rashidi alikuwa tayari ameshapoteza maisha. Baada ya mwili wa Rashidi kufanyiwa vipimo usiku huo, familia iliambiwa kifo chake kimetokana na kung'atwa na nyoka. Hata hivyo, familia hiyo waliporudi nyumbani kumtafuta nyoka huyo, walimkuta amejiviringisha kwenye blanketi walilokuwa wamejifunika. Hii ni Gadi TV, jina langu ni Kamila Mbwana.
Mimi naitwa Asha Shafii, ni mkazi wa kata ya Terati.
Mm. Mm.
Ilikuwa ni siku ya Ijumaa,
Mm.
nilirudi sokoni. Nilirudi sokoni nikakuta watoto wangu wako vizuri tu.
Mm.
Tukala chakula cha jioni tukalala.
Mm.
Tulivyolala, ilipofika saa 6 za usiku, mtoto wangu alishtuka usiku.
Mm. Mm.
Alivyoshtuka akaniambia mama, kuna kitu kimening'ata. Nikamwambia ni nini? Akaniambia sijui. Nikawasha simu nikaanza kumulika nini kimekung'ata, akaniambia sijui. Sasa anaponiambia sijui, sasa amechoka choka, nikamwambia ni kitu gani?
Amechokaje?
Yaani amechoka hata kauli sasa naona kama vile ina punzi na kata.
Mm.
Nikaangalia kitu kilichomng'ata sijajua ni nini.
Mm.
Kilichobaki hapo nikatoka nje, nikapiga makelele, majirani wakaja.
Mm.
Nikamwambia jamani njooni mtoto wangu anakufa, sijui hata ameshikwa na kitu gani.
Mm.
Majirani walivyokuja wakachukua toyo, wakamwaisha hospitalini.
Mm. Mm.
Walivyomwaisha hospitalini, walipofika tu mapokezi mtoto wangu amefariki. Alivyokuwa amefariki, daktari akampima, kumwangalia, akajua mtoto amegongwa na nyoka.
Mm.
Nyoka akasema rudini nyumbani mkamtafute nyoka ndani, atakuwa kuna nyoka ndani ndo kamgonga.
Mm.
Basi watu wakaja pale, walivyokuja wakaingia ndani, wakatoa vitu vyote nje. Kukawa kuna shimo hapo uvunguni wa kitanda, ambalo ni shimo kama vile la panya.
Mm.
Naona nyoka alikuwa ameweka makazi kwenye ile shimo la panya. Naona usiku ndiye alitoka kumgonga mtoto wangu.
Kwa nyoka mlimkuta wapi?
Nyoka saa hiyo sasa ameshamuua, tumeshamuua mtoto amefariki.
Mm.
Tulivyoingia ndani sasa tukamkuta nyoka huko kitandani kwenye blanketi anazunguka hapo kitandani.
Mm.
Ndio watu sasa kupiga makelele, nyoka akashtuka akakimbia akaingia kwenye shimo lake.
Alikuwa nyoka ana ukubwa gani?
Nyoka ni mkubwa, sio mdogo, ni mkubwa sana.
Mm.
Maana watu walimuua akamtoa nje.
Mm.
Sijui anamuita ule sijui cobra sijui nini.
Okay. Mm. Naona muda gani sasa ukiwa unaishi huku?
Mimi nina mwaka kasoro.
Una mwaka kasoro. Wewe umejaliwa kuwa na watoto wangapi?
Ninao watoto wanne ambao wa kwanza yuko form 3, wa pili yuko form 1, wa tatu ndio huyo aliyefariki ambaye yuko darasa la 4. Na huyu wa mwisho yuko nani chekechea.
Mm. Aliyefariki ana umri gani?
Miaka 11.
Ana miaka 11. Alikuwa anasoma shule gani?
Maweni, shule ya msingi Maweni.
Ni nini hasa ambacho kilikupelekea kuamua kuishi katika mazingira kama haya ambayo tunayaona?
Mimi kutokana na nyumba za kupanga, nilivyofanikiwa tu kununua hii sehemu yangu, nikasema nje nianze kuweka makazi ya hapa, niwekeze kidogo kidogo, hiyo kodi ya nyumba ninayotoa huko niwe nawekeza kidogo kidogo, niweze kujenga nyumba yangu. Mimi naomba tu serikali nisaidie, wananchi wanisaidie, kwa sababu mazingira ninayoishi ni magumu, nyoka ni wengi. Hata leo yenyewe tumeua nyoka mwingine mida ya saa 4.
Mm. Kwa leo umeua nyoka mwingine?
Ndio tumeua. Kuna baba alikuwa anapita hapo, wenyewe wanajua, akasikia ndege wanalialia, wakasema hapa kutakuwa kuna nyoka, wakamuua.
Okay. Mm.
Ndio kuangalia wakakuta kweli ni nyoka, wakamuua.
Kwa ambao watatamani kukusaidia, wanaweza kukupata kwa mawasiliano gani?
Utanipata kwa namba ya 06 93 95 19 69. Jina linakuja Asha Shafi.
Kwa majina yangu ninaitwa Joseph Sindao Segura, ni balozi wa mtaa huu wa Olevolos, kata ya Terati, jiji la Arusha. Huyu mama aliyoko mahali hapa ni mwananchi wangu, na pia alipopata tatizo kwamba tulikuja usiku, mama alilia usiku, tulikuja usiku huo huo muda wa saa 6 za usiku, na mtoto huyu aling'atwa na nyoka. Huyu nyoka, mama baada ya kuita majirani wakaja wakamsaidia kwamba huyo mtoto alipelekwa hospitalini baada ya kung'atwa na nyoka. Hakufika hospitalini, bahati mbaya alifia njiani. Na pia tulikuja kama majirani baadaye kidogo, tulikuja tukamtafuta yule nyoka, tulimtafuta ndani kote, tulifanya jitihada zote, tulimtafuta na tulibahatika kumpata na pia tulimuua. Mimi kama balozi tuliongea na mwenyekiti, tukaamua kuwakusanya watu wa shina hili. Tuliamua kuchangisha mchango ili tuweze kumuondoa mama katika nyumba hii hapa. Tulichanga changa hela na kazi inayoendelea hapa ni kazi ya shina. Wananchi wa shina langu ndo wamejitolea hapa, ndo kazi inaendelea hapa. Tumeamua kumjengea karumu moja na sebule ili aweze kutoka katika nyumba hii hapa.